Waganga wa tiba asili na mbadala wilayani Handeni mkoani Tanga wametakiwa kuacha kufanya mambo ambayo yatasababisha uvunjifu wa amani kwenye maeneo yao kwa kuahidi vitu ambavyo ni uongo kwenye jamii. Kauli hiyo imetolewa na mkuu wa wilaya Handeni Sirili Mchembe kwenye kikao chake na waganga wa tiba asili na mbadala wilayani humo na kueleza kuwa wanatakiwa kuacha vitu kama ramli chonganishi, lakini pia kuwafichua wale ambao ni matapeli kwenye jamii.
Mmeongelea swala zima wote la kukataa ramli chonganishi. Tukubaliane kila mtu akawe mlinzi wa mwenzake. Hatuhitaji kuwa na ramli chonganishi zenye kuleta uvunjifu wa amani Handeni. Tumekubaliana kuibadilisha Handeni. Tunataka Handeni ibadilike. Badala ya Handeni kutajwa kuwa kitovu cha uganga na ushirikina, tunataka kuitaja Handeni kuwa kitovu cha maendeleo, ukuaji wa uchumi na mabadiliko makubwa na ufanisi mkubwa kwenye kila sekta, kilimo, afya na kadhalika.
Mwenyekiti wa waganga wa tiba asili na mbadala kata ya Mabanda Maneno Doyo amesema changamoto iliyopo ni waganga wa tiba asili kuwa na vyeti tofauti, hivyo serikali iangalie ni jinsi gani inaweza kudhibiti hali hiyo.
Changamoto ambao kwamba iliyokuwepo, kwa kuwa serikali tayari imeshaonyesha mkono wake wa kutaka kuwasajili waganga kisheria, tunaomba vyeti ambavyo kwamba vitakavyotokana na serikali katika usajili huo, tunaomba viwe na urahisi na wepesi wa kupatikana ili mkanganyiko huo usiwepo kwa namna moja ama nyingine.
Mganga mkuu halmashauri ya mji wa Handeni Dr. Faisal Saidi amesema wataalamu wote wa tiba hizo wanatakiwa kusajiliwa kwenye Baraza la Tiba la Asili na Mbadala, kwani hao wengine wanaowasajili serikali haiwatambui.
Wataalamu wote wanaofanya kazi za tiba asili na tiba mbadala wanasajiliwa kisheria na Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala. Vyama hivi ambavyo mnajiunga, wakati mwingine hawapiti kwetu, hawapiti kwa mkuu wa wilaya, wanakuja moja kwa moja kwenye mitaa na vijiji. Hamjakatazwa, lakini usajili ambao sisi tutakukagua na tutakutambua kwamba wewe unafanya kazi zako kisheria ni usajili wa Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala.
Akifunga kikao hicho, mwenyekiti wa serikali ya mtaa Kileleni kata ya Vibaoni Kisaga Mbalu amewataka waganga hao kuacha tabia ya kujifanya wanaweza kufufua watu, kwani hali hiyo inaweza kuleta matatizo kwenye jamii.
Kuna watu wanajiita lambalamba, wanafufua watu. Hao ni ndio ramli chonganishi wakubwa, ni marufuku, mlizingatie hilo, kwa sababu inawezekana anayefufua mtu huyo baba yake mwenyewe amekufa hajamfufua. Kwa hiyo tuwe na akili ya kujiongeza.
Zaidi ya waganga wa tiba asili na mbadala 70 walikutana na mkuu wa wilaya kwa lengo la kutatua na kusikiliza kero zao na kuzipatia ufumbuzi, ambapo mkuu wa wilaya amewaahidi wajiunge kwenye vikundi ili kupatiwa mikopo ya halmashauri. Kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Athmani wa Mwananchi Digital.